Baby, sielewi mustakabali wa penzi letu. Ulisema wiki iliyopita tutafunga ndoa. Na mkeo utamfukuza pale nyumbani. Sielewi mpaka sasa hivi kunatokea nini. Yaani naona siku tu zinazidi kwenda zinazidi kwenda, hunipi taarifa yoyote. Au ndugu yangu umeshaniacha? Eh? Mimi nimekuwa tena Miss Stress hapa. Kutuliza stress zako, ukigombana na mke wako huko unakuja kwangu. Mbona sikuelewi? Umekutwa na nini tena jamani? Mimi nyumbani nishapata taarifa kwamba utakuja nyumbani kutoa posa ili tuoane. Nashangaa yani siku zinazidi tu kwenda. Unanipa wasiwasi. Niambie lolote nijue nini kinaendelea hapo kati. Mimi naogopa bwana. Nitapata aibu bure, afu nishindwe kujificha.
Ondoa hofu kipenzi, wewe ni wangu. Wewe unafikiri nimekaa kimya kwa kupenda? Yule mgumba kule nyumbani nahisi alishaanza niroga. Ila ondoa shaka, mambo yashakuwa mambo. Mimi nitakuoa Ijumaa, so kesho kutwa tutaenda home kwa wazazi tukamilishe mambo, kila kitu kiwe tayari. Baada ya hapo nikuoe wewe mke wangu wa halali kabisa. Sitaki kuchelewesha mambo, nisijewahiwa bure na vibenteni vya mjini. Kipenzi, hapo vipi nana wangu? Mtoto mwenye rangi yake mjini kama kioo unavyong'aa. Da, nimejua kukuchagua mama. Wewe ni mrembo tena mrembo haswa, sio kama yule Rami kule nyumbani. Ana rangi ya Rami mweusi.
Wow baby, kweli kipenzi. Yaani nimepata furaha sana. Sipati picha hiyo siku itakuwaje nitakavyoonyesha watu matashtiti yangu. Ha? Wenye roho mbaya na vijiba vya roho mbona watakoma matashtiti yangu? Ha, yaani nitakavyojishaua. Kila mtu mwenye roho mbaya yake ataenda kujifungia chumbani kwake analia. Ila sasa, kwa hiyo mkeo humwachi? Baby, si uliniambia kuwa utamfukuza? Lakini sijasikia ukiliongelea hilo.
Nana wangu, hujashtuka tu mamangu. Yule ni chuma ulete wetu. Yule tunamweka kama msukule pale nyumbani wa kutufanyia kazi na kupata pesa. Kwao ni wana hela mbaya, kwao ni matajiri, babake ni tajiri hatari. Kwa hata asikupe pressure. Yule kigagula yani hana la maana pale nyumbani. Tutakuwa tunavuna pesa, tunafanya mambo yetu. Sawa? Wala usiwe na shaka juu ya hilo. Sitakuwa nalala kwake. Yani kanitoka kabisa moyoni. Wewe usiwe na hofu mpenzi wangu.
Yaani kaka, kwa nini unaruhusu mimi nipate shida hivi? Nimetoka na mama kwenda kununua vitu vya bibi harusi wako. Nimerudi hapa wifi kaninyima chakula kabisa. Kaniambia eti sina share hapa kwa sababu mimi sio mwanafamilia wa hapa. Kwa nini wifi hanipendi? Kwani mimi ndo sababu yeye kutokuzaa mpaka hasira zote anarudishia mimi? Nikasema hapa mpaka nikusubiri nikwambie. Hawezi nifanyia hivi mimi. Kwani kaka, mwanamke huyu umemtoa wapi? Mbona mchoyo hivi hapendi ndugu? Bora kaka aondoke, tutakuja kufa kwa njaa humu ndani. Yaani hanipendi, hanipendi, hanipendi. Sijui nimemfanyia nini maskini mdada wa watu. Ah, mimi nachoka bwana kaka, mfukuze tu.
He? Ndio mambo aliyofanya leo? Ngoja nende nikamfundishe adabu. Hauwezi nyanyasia ndugu zangu mimi kiasi hiki. Yaani ni muoe mwenyewe afu kuja hapa anyanyasie ndugu zangu. Utasikia majibu hivi punde tu. Wewe mwanamke, uko wapi mwanamke? Nakwambia njoo hapa haraka. Njoo.
Nilikuwa kuoga mume wangu. Kuna nini? Mbona kuta kwa jazba na hasira kiasi hicho?
Koma kumsema mdogo wangu tena, koma. Kama pamekushinda kukaa hapa nyumbani, ondoka haraka. Sitaki kunyanyasiwa ndugu mimi. Yaani nikuoe mwenyewe afu huje hapa unitetee ndugu zangu. Kama pamekushinda tambaa, beba vinguo vyako uende kwenu. Mwana haramu wewe.
Mume wangu, naomba nisamehe. Sijafanya kitu kama hiko mimi. Lakini naomba tu msamaha. Naomba unisamehe sana. Nakupenda mume wangu. Sitaki kukukwaza hata kidogo.
Lakini mdogo wako ni mwongo. Mimi sijamwambia chochote mbona? Alikula vizuri tu na kuongeza chakula akaongeza. Kwa nini nimnyime lakini wakati tuko wote hapa nyumbani? Siwezi kufanya kitu kama hiko.
Kwa hiyo mdogo wangu kusingizie wewe ili apate nini? Apate nini kwa mfano? Una lipi la maana mpaka kusemea uongo? Sasa nakwambia, nikisikia tena, yani jua ushajikatia tiketi. Kumbuka uko kwenye danger zone, ishi kwa akili. Unanisikia kichwa? Unanisikia kichwa maji? Ishi kwa akili. Naomba taulo nikaoge mimi.
Sawa mume wangu, nitafanya hivyo, sitarudia tena. Cha kufanya ni kukubaliana tu na wanachotaka. Nishajikatia tamaa juu yangu mwenyewe. Siwezi kukubali nipewe talaka mimi. Ni aibu hii kwa mwanamke wa Kiafrika. Ya Allah, nipe nguvu ya kuendelea kuvumilia na nguvu ya kusonga mbele ili kuitetea ndoa yangu. Siwezi kuondoka kuiacha ndoa yangu inateketea hivi. Wewe Mungu ndio uliopanga mimi niolewe na huyu mwanaume. Naomba unisaidie, nipe nguvu. Nahisi kuchoka kabisa. Bila wewe Mungu mimi siwezi, yani nitakata tamaa kabisa. Naomba unisaidie Mungu wangu.